Sasa Victoria, bibi maarufu kwa Bibi Lyaheja, ninafurahia sana kuona kwamba ninyi katika usichana wenu mlikuwa mnawekwa kwanza utawani, na yule mchumba wako akitaka kukuona inabidi aweze kuja kirasmi. Unawashauri nini watoto wa kike katika maisha haya tulionayo sasa?
Hata maisha ya sasa ukimshauri mtoto mwenyewe mpaka kusikia.
Eh,
Yaani watu wanafuata mila na desturi.
eh,
Kama tabia yako mama na baba wakiwa na tabia nzuri na watoto wanalisi.
mm,
Lakini baba ukiwa mlevi nini utamuonya mtoto?
haiwezekani.
Sasa. Lakini baba na mama wakiwa na tabia nzuri na watoto wanafuata tabia nzuri.
Mm. Lakini hatuwezi kuwafungia tena utawani, mambo yale sasa hakuna tena.
Mambo ya utawani sasa hivi hamna.
Mm. Okay. Kwa hiyo tukija kwa wakina Undole, ulikuwa unaniambia kwamba kulikuwa na laini ngapi wakina Undole, sijui Korokoni, sijui nani pale nani. Hii imekaaje? Ulikuwa
Yaani pale ilikuwa kila mtu kama mamangu alikuwa upande wa kina Lyaheja, kaolewa kwa kina Lyaheja kijiji chake.
mm.
Alafu Mihanji nana kijiji chake.
Mama yako wewe ambaye alikuwa ni binti Undole,
Mamangu alikuwa Anastasia ni Undole.
Anastasia Undole. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kwenye laini ya kina Mihanji.
Sasa Mihanji ni kakake na yeye kuna mji wake na familia yake kule.
Okay. Kwa hiyo mama yako wewe ni dada yake na Korokoni Mihanji.
Sasa ya Mihanji yale alizawa yani dada zake wawili na kaka zake walikuwa yeye Mihanji, Laimundi, alafu mamake wa kina Mbombo yani, alafu mamake wa Milembo.
Mm. Twende taratibu taratibu. Alikuwa Mihanji Korokoni, alafu nani akafuata?
Mdogo wake alikuwa Laimundi.
Raymond. Alafu akafuata nani?
Mamake binti wa kina Mbombo wale Januari Mbombwe.
Mamake kina Januari Mbombwe.
Alafu mamake nini na Milembo.
Kwa hiyo kumbe mama hao akina Mbombwe ni Binti Undole. Kwa hiyo hapo ndio wakina Undole wanakutana pia na wakina Mbombwe.
Pamoja manake mamake huyo akina Mbombwe pamoja na babu ye nini, mama moja baba moja.
Aha.
Walikuwa wane, wanawake wawili na wanawake wawili.
Sasa inakuwaje mke wa Mihanji tena akawa Mbombwe?
Mke wa nani?
Mke wa Mihanji. Kwani Mihanji yule si alioa binti Magaila na binti Mbombwe?
Sasa binti Mbombwe si watoto sasa.
Eh? Hapa mimi sijakuelewa vizuri bibi.
Alikuwa nini wanaitwa Niawa. Huyu Niawa ni mamake na Milembo. Huyu nini Mbombwe yule ni mamake wa kina Mbombwe, ni mama mzazi.
Kwa faida ya wajukuu na watoto twende polepole. Tukimzungumzia Mihanji. Mihanji alikuwa na wanawake wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Huyu nini binti maana yake mwingine nimemsahau.
Magaila?
Magaila mwingine simjui tena.
Mwingine sio binti Mbombwe.
Binti Mbombwe si nini ni mke aliye nini? Mkombombe mamake wa kina nini Samuel, marehemu Samuel
Yule alikuwa nani? Alikuwa binti nani?
alikuwa anaitwa Binti Mbombwe.
Binti Mbombwe.
Lakini sasa ni majina.
Ni majina. Okay, maanake inanichanganya kidogo kuona kwamba huyu mke wake alikuwa binti Mbombwe, alafu kule mama yao kina Januari alikuwa ni Mbombwe tena.
Alikuwa Binti Maganga.
Alikuwa binti Maganga. Okay. Okay, kwa hiyo tunasema kulikuwa na Korokoroni, alafu kulikuwa na nani? Beno
Beno huu upande mwingine kati ya kuzaliwa kwenu kwa babu yenu alikuwa Mihanji Laimundi.
Mihanji? Raymond, okay sawa, sorry. Raymond, alafu wasichana wawili nani na nani?
Sinasema mamake wa kina Januari hawa.
Mamake na Januari ambaye anaitwa nani?
Sasa hapo tumesemaje? Si Binti Mbombwe.
Binti Mbombwe, sawa, mwingine?
Huyo Laimundi alizaa mtoto wake huyu mmoja. Ni mmoja tu alikuwa mwanamke. Alikuwa na Antonia.
Antonia, nimewahi kumsikia huyo Antonia.
Sasa si mtoto aliyomsikia ni mtoto wa baba yenu mdogo nini Faransa.
Aha.
Mtoto wake wa kwanza mwingine ni nani? Aliozaa na Binti Kaduba. Sijui. Sasa ndio pale watu ikaumanana wakina Mbombo yakawaje?
Okay.
Ikawaje ni kweli aingie tena kwa nini? Akuzaa nini opu na nini? Na
Opo na nani?
Na sawa. Sawa.
Sasa wakasemaje huyu baba moja baba kama nini? Kama enzi ya zamani ndoa ilikuwa hamna.
Mm.
Yaani mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Mm.
Waseme ubinamu ilikuwa hamna, wasema kizaliwa moja.
Mm.
Wewe si bado undugu bado.
Mm.
Mpaka yule pale azai na yule azai.
Mm.
Baadaye wale ubinamu. Sio ubinamu shangazi na mtoto wa mjomba, ndoa ilikuwa hamna.
Kwa hiyo Mihanji yeye akazaa nani sasa?
Nani?
Mihanji yeye akazaa nani huyu kolokoloni?
Sasa walikuwa watatu, watano.
Watoto wake? Mhm. Mhm.
Nini Hiasinti, Konderadi, Hiasinti, Konderadi, Victori, Samueli, alafu Filomena.
Hyacinth? Mhm. Conrad, Victory, Samuel, Philomena.
Ehe.
Hawa ni kwa binti Mbombwe.
Ehe.
Okay, alafu kwa nani, kwa binti Magaira?
Alikuwa Albina, Paulina, Margareta, Floranzi, Claudi.
Albina, Paulina, Margareta, Franci, Claudi, watano. Kwa hiyo alikuwa na watoto 10.
10.
Okay, kwa mke mdogo 10, watano na kwa mke mkubwa watano. Na huyu mdogo wake aliyekuwa amemfuata nani?
Raimundi alizaa mtoto wake ni moja tu.
Raimunde. Ni mmoja tu. Ambaye ni nani umesema?
Antonia aliyomchukuaga binti nini wakina Likwelile.
Ah, wakina Likwelile.
Ehe.
Okay, na ndio hapo wakina Likwelile wanaingiana na wakina Undole sasa.
Ehe.
Kwenye kwa huyu nani huyu?
Kwa
Raymond. Okay. Alafu aliyokuwa amefuata nani? Tumesema ndio mamao kina Januari. Okay, mamao kina Mbombwe kina Januari. Okay, sawa kabisa. Ah, historia kali. Wajukuu mnasikiliza mambo haya eh? Hilo ndio shina lilikotokea. Na huyu Mwachiumba ni nani? Ndio Yasinti
Hili lilikuwa jina kama la utani tu.
la utani, lakini jina lake hasa lilikuwa nani?
Eh?
Jina lake hasa ni nani?
Hiasinti
Ah, ndio Yasinti. Ah, kwa hiyo Mwachiumba ndio Yasinti kwa Mihanji.
ni mtoto wa kwanza kwa Mihanji.
Okay.
Maanake ilikuwa kama watoto na watania, huyu jina lake fulani kama la utani na kama la nini la mila tu.
Ah. Na Mwachiumba maana yake nini?
Si mimi nayumba tu, sina mahali pa kukaa.
Unayumba. Na Mpati Ngaimanya anatokea kwenye engo gani? Mpati Ngaimanya
Mpate wa Manya yule ni mtoto wa Damas Undole.
Damas Undole, ambaye yeye anatokea kwenye engo ipi?
Kitengo kingine.
Kitengo kingine. Okay. Na hiyo anasema Mpati Ngaimanya maana yake alikuwa nini?
Maanake mimi ujinga wanajua mtu.
Mjinga ajijui.
Maanake manake upate ngemanya.
Mm. Na huyu ndio unasema aliandika historia ya wakina Undole.
Historia aliandika, lakini huko hawakuchapisha vizuri, hawakuchapisha.
Mm.
Ilitokea toka mwanzo hadi ya chifi mwenyewe ilikuja huko hawakuchapisha.
Mm.
Ndio yeye alikuwa anapenda sana historia.
Okay. Mm.
Na mtoto wake anaitwa moja anaitwa Beno.
Beno sawa kabisa, kaka Beno yuko Morogoro hapa.
Sasa.
Mm. Na wengine marehemu Basili tulikuwa tumemzika mwaka juzi, si mwaka juzi alikuwa anaishi.
Mama wale biti nini? Biti Chegefu.
Ah, mamao ni binti Chegefu. Kwa hiyo yani hapa sasa ndio unaweza ukaona mwingiliano wa ajabu. Ukisikia sijui Chegefu, ukisikia Likonoka, sijui Mbombwe, Kayega, sijui Lyaheja, yani tunaingiana namna hii. Kama sio kwa mama hivi kwa baba, sio kama sio kwa baba. Mm.
Yaani zamani pale ilikuwaga kwenda ukoo usiendi mbali.
Mm.
Mtoto wa bibi anachukua mtoto wa babu.
Okay.
Kama mama historia yake ni mama ni binti Undole, ali mama yake aliyemzaa.
Mm. Mm.
Yeye ni Undole, baadaye akaja babangu, jana akaja kuchukulia kwa nini kwa Undole.
Mm. Mm.
Akamzaa mama yangu.
Okay.
Yaani ni mtoto wa babu na mtoto wa bibi.
Mtoto wa babu na mtoto wa bibi. Uko eh.
Ila mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi ilikuwaga mwiko, hata padri alikuwa hafungishe ndoa.
Okay. I see. Kwa hiyo bibi, ukiambiwa labda tupe historia ya Wandamba, wewe ungesema nini hasa kuhusu Wandamba?
Historia ya Wandamba na Bima Kamwaya si ujana na uzee najua.
Unajua?
Si hujui.
Hujui? Okay, lakini at least unavyo hivi vya kuungaunga hivi vipande vipande hivi vya kuungaunga. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Hiyo ni nzuri. Na mlifahamianaje na niliwaona ninyi katika utatu fulani hivi, wewe Claudi na Chilipwele mmefahamiana fahamianaje au mmeingilianaje?
Kama baba yenu yani yule alikuwa mdogo, tuliosoma wote marehemu France.
Mm. Marehemu France.
Shule tulisoma wote.
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo Claudi yeye alikuwa ni mdogo.
Yule Chilipwele yule baba yetu na walikuwa wanakaa pamoja kati ya makota za Chilipwele.
Mm. Ah.
Na hata mimi alikuwa pengine enzi ya zamani shule ilikuwa haina muhimu sana.
Mm.
Kama mamake hana nini mtu wa kumshikia mtoto hamna, naweza akaniomba ruhusa nikaenda kushika mtoto wiki, na kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja.
Mm. Mm. Kwa hiyo hapo ndio mlipokuwa mmefahamiana na kina Chilipwele na kina Claudi.
Mpaka hivi tulipokuwa tumekuwa wapi Kilombero, tulikuwa tunaenda kusali kwao, tunajuana.
Mm. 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 Ah, wewe umekaa Kilombero pia?
Kilombero wakati wanajenga nini godown ya nini kiwanda cha sukari.
Okay. I see. Na kwa hiyo nikawa ninaona nani ulikaa pia, ulikaa Mburahati pia?
Nani mimi Mlate sikukaa, nimekaa kota za nini Magomeni, alafu nimekaa mtaa Muheza.
Wewe hapa Mburahati kukaa. Ah, kota za Magomeni. Okay. Wakati huo Claudi pia Magomeni alikuwa anakaa Magomeni.
Sasa pale nilikuwa naenda mpaka
Okay. Na hapo ndio ulikuwa unakuta
natoka kwangu nini nienda kukaa nini. Wale walikaa nyumba za kienyeji, sisi tulikaa kota za serikali.
hapo ndio ulipokuwa unakutana na kina Teopista. Maana Teopista nakumbuka sana.
Yule nilipokuwa nini kota Magomeni na wale si shule kuna ya Tuliani, shule ya Magomeni.
Eh, okay. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo miongoni mwa wale sasa wenzako naona Claudi ametangulia, umebaki wewe na Chilipwele. Ulikuwa unauliza juzi sijui nani atatangulia mwenzake. Bibi una 93, Mungu atakujalia utagonga 100 wewe.
Nashukuru.
Utagonga 100 kabisa kwa neema yake. Victoria, wewe umeshika sana Ukatoliki, si ndio? Kwa sababu ndio umekukuza. Naona hata juzi ulikuwa unadai sacrament. Unasema hao mapadri tukawashtaki hawataki kuhudumia wazee.
Lakini sasa hata dini zote ni nini, kama mti umeota, dini ni matawi, lakini dini ni imani yako.
Eh, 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 eh.
Lakini sasa unasali unakufuru, hata tunamwambia Mamposo nini, Mamposo kazaliwa.